Kurekebisha tatizo. Somo letu linasema kurekebisha tatizo, correcting the error, correcting the error, kurekebisha tatizo. Tuangalie kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 24. Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 24. Biblia inasema kwamba kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Na kabla sijaendelea, nataka tufahamu ya kwamba mtoto wa tajiri anapokuwa milionea sio breaking news. Breaking news ni habari mpya, habari mpya, breaking news, habari ya motomoto, breaking news, habari ya vipunde. Kwa mtoto tajiri kuwa milionea is not a breaking news. Ni sawasawa la Sulemani alipokuwa tajiri, hatushangai kwa sababu Sulemani alikuwa ni mtoto wa mfalme Daudi, baba yake alikuwa ni tajiri tayari. Kwa hiyo it's not a breaking news, kwa sababu tunachokiangalia katika Sulemani tunaangalia hekima alizokuwa nazo. Hicho ndicho tunachojifunza kwa Sulemani, hekima aliyokuwa nayo. Lakini ukiangalia mtoto kama Esther, Esther ambaye alizaliwa katika nchi ya utumwani, lakini pia yule binti aliachwa yatima, wazazi wake walifariki akiwa na umri mdogo sana, lakini baadaye Mungu akamwinua akampa kibali, baadaye anakuja kuwa malkia. Hiyo ni breaking news, hiyo ni habari ya mjini. Maanake ametoka sifuri, amekuja amekuwa ni malkia. Hiyo ni breaking news. Ukiangalia Jefta, Jefta alikuwa ni mtoto wa mwanamke kahaba, alizaliwa nje ya ndoa, lakini pia ndugu zake walimnyima urithi, hawakumpa chochote, hakuambulia chochote, walimfukuza. Jefta akaondoka. Alipoondoka, mara alihesabika ni mtoto wa nje, hastahili kurithi chochote. Baba yake hayupo, mama yake hayupo, ndugu zake wanabaki wakamnyima urithi. Jefta akaondoka, lakini baadaye Jefta huyo akaja kuwa mkuu wa majeshi. Hiyo ni breaking news. Maana ametoka kwenye sifuri, amekuja kuwa mtu. Ukimwangalia mtu mwingine Nehemia, Nehemia alizaliwa utumwani. Utumwani maana ni mkimbizi. Ni sawa utoke Tanzania uende Malawi, lakini ufike Malawi Mungu akaonekanie pale ukiwa Malawi, atoke katika hali ya chini ya uduni mpaka anakuja kuingia ikulu ya mfalme Artashasta, na anakuja kuwa katika kitengo maalum cha vinywaji. Hii ni breaking news. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema kwa kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba waliookoka, waliozaliwa katika Roho ni kama upepo ambao unaweza ukausikia, lakini usijue mahali unapovuma kutoka na mahali unapokwenda. Hayo ni maisha mlokole. Haleluya. Biblia inafananisha na maisha mlokole kama upepo, unaweza ukausikia lakini usijue mahali unapotoka na mahali unapoelekea. Hayo ndio maisha ya Esther, hayo ndio maisha ya Jefta, hayo.
Ndio maisha ya Nehemia pamoja na watumishi wengine kwenye Biblia. Huwezi ukatabiri maisha mlokole yatakavyokuwa kesho, maanake juu yake kuna mkono wa Mungu. Bwana po sifa. Na wanadamu wanadharau, watu wanadharau, wanaweza kuona kakudharau, wakaona sio kitu, huna lolote. Mwingine anakupigia simu, lakini simu tu kukuchora, maana anajua huna chochote, huwezi kumsaidia, lakini anakupiga simu za kukuchora. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni tofauti. Wapendwa, Mungu ni tofauti. Mungu ni tofauti. Haleluya. Bwana po sifa. Wangapi jamani amekuja kanisani Jumapili ya leo? Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wako ni tofauti, tofauti na wanadamu. Biblia inasema Musa alitoka Misri, akakimbia Misri akiwa muuaji, ana wanted katika nchi nzima Misri, ili aweze kuuawa, maana aliua Misri. Farao akaanza kumtafuta. Musa alikimbia mtupu, hana chochote, lakini siku anarudi Misri, alirudi Misri kama mkombozi. Arudi Misri kama mkombozi. Mimi nimekuja kukwambia Jumapili hii, Mungu anakwenda kukushangaza. Hujanielewa? Mungu anakwenda kukushangaza. Ulitoka nyumbani kwenu mtupu, siku utakaporudi nyumbani itakuwa ni habari ya kijiji kizima. Unakwenda kushangaza wengi kwenye maisha haya. Ndoa yako itakuwa ni habari nyingine, maisha yako itakuwa ni habari nyingine. Kama unaniamini, pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nishangaze. Sema Bwana Yesu, jifunue kwenye maisha yangu. Sema tena Bwana Yesu, Jumapili ya leo jifunue kwenye maisha yangu. Jumapili ya leo jifunue kwenye maisha yangu. Jumapili ya leo jifunue kwenye maisha yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, lina watu kanisani Jumapili hii ambao maisha yao ni maisha duni, hawana ramani kabisa, wamekebeiwa, wamedharauliwa, lakini Jumapili hii ukaheshimisha watoto wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa damu na moto wa mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, in Jesus name. Biblia inasema Musa akakataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Alikataa alipokuwa mzima. Biblia inasema alipokuwa mzima, kwa imani alikataa. Kwa nini alikataa? Wewe mstari uweze kuelewa kwa nini alikataa. Namba 1 ni kwa sababu binti Farao alikuwa ni tasa. Alikuwa ni tasa. Lakini namba 2, huyu dada alikuwa anaabudu miungu ya majini, miungu ya bahari. Bwana po sifa. Huyu dada alikuwa ni tasa, lakini pia alikuwa anaabudu miungu ya bahari. Sema Paulo anasemaje? Baba yake Farao la pia alikuwa anaabudu miungu ya bahari. Ukiangalia Ezekieli 29 mstari wa 3. Ezekieli 29 mstari wa 3. Biblia inasema kwamba Farao alikuwa anaabudu miungu ya majini. Miungu ya majini. Wengine wanaita majini. Majini. Kwa nini majini? Majini kwa sababu yameambatana na mikusanyiko ya maji. Ndio maana inaitwa majini. Yametokea kwenye maji. Ndio maana inaitwa majini. Sasa Farao alikuwa anaabudu hii miungu ya majini. Na wakati pia Musa aliporudi Misri kwa mara ya pili, wakati kabla Mungu hajaachilia pigo la kwanza ambalo ni pigo juu ya samaki, alimwambia nenda kwa Farao, kwa kuwa nimemwona Farao anateremka kwenda majini. Anateremka kwenda majini, akaenda kuabudu miungu yake ya bahari. Lakini huyu binti Kwa kikapu kamewekwa kwenye maji. Biblia inasema kwa kitabu cha Kutoka sura 2 mstari wa 10, Kutoka 2 mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba yule dada alipomtoa kwenye maji Musa, akampa jina, akasema kwamba huyu ataitwa Musa. Na kwa nini nitampa Musa? Kwa sababu nalimtoa majini. Katika mstari wa 10, Kutoka 2:10, so nalimtoa kwenye maji, kwa ndio maana nimempa hili jina Musa. Kwa tafsiri ya jina Musa ni aliyetolewa majini. Na huyu dada alikuwa na connection na miungu ya bahari. Musa alipokuwa mzima akasema no, ninakataa kuitwa mtoto binti Farao. Manake babu yangu anaabudu miungu ya maji, mama yangu ambaye ndiye alinitoa kwenye maji pia naye pia anaabudu miungu ya maji, na asili ya jina langu pia haliko sawa, lina kataa. Musa kaanza kukataa. Musa kaanza kukataa. Wapendwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uvikatae mwenyewe. Hakuna atakayeweza kukusaidia, wewe mwenyewe kataa. Haya ya. Mimi kuna jina nililopewa na mama yangu mkubwa, sikupewa na mamangu aliyenizaa, sikupewa na baba yangu, lakini mama mkubwa alianza kuniita hilo jina, kaanza kuniita, likazoeleka kijiji kizima, shuleni, kila mahali nikawa natumia, wakawa wanatumia hilo jina, lakini katika document zangu na nini situmii hilo jina. Niliporudi kijijini, sio apostle alikuwepo kwenye kikao cha familia, nikasema bana, kuanzia leo kwa kuwa nimeokoka, hili jina nalikataa, kwa kuwa sijui mahali ilipotoka. Huyo alilibadilika hayupo, kashakufa, mimi nalikataa. Bwana po sifa. Vitu ambavyo mazingira yanataka tengeneza hatima yako, kataa. Umeokoka, unatembea na Biblia, eh? Unatembea na Biblia. Bora hapo mjini mnatembea na smartphone, lakini zamani tulikuwa tunatembea na Biblia. Unatembea na Biblia, unatembea na Biblia mpaka Biblia inachakaa. Unaenda kwenye kwapa, unatembea na Biblia. Unawezaje kuokoka? Unabeba Biblia, unamtolea Mungu sadaka na bado umebeba ugonjwa. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Huwezi ukaokoka. Unatembea na Biblia, unasoma Biblia vizuri, unamtolea Mungu sadaka zote, fungu la 10 natoa, unapanda mbegu zako, bado umebeba pressure, bado umebeba kisukari, umebeba UTI, umebeba kifua. Kataa kwa jina la Yesu. Sema ninakataa. Sema tena nakataa. Sauti yako nibariki. Sema ninakataa. Ninakataa kuitwa binti Farao. Sema nakataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Sema nakataa. Ninakataa. Ninakataa kila hali mbaya. Naikataa. Hali ya ugonjwa naikataa. Umaskini naukataa. Uchawi naukataa. Sema nakataa. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Wapendwa, huwezi umeokoka, watu wanajua umeokoka, unamwamini Yesu, alafu una document zako na vyeti na hupati kazi, eh? Hupati kazi. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Bwana apewe sifa. Kataa, kataa. Una watoto lakini huoni faida kuzaa. Kuna watu wana watoto lakini hawaoni matunda ya watoto wao.
Anaenda ananunua socks, si ndio uwezo wake? 20,000 si ya kwake, si ndio kipimo? Mempa pocket money 20,000, ajibane socks shilingi buku. Haleluya! Baba, nimekuletea zawadi, socks hapa au handkerchief hapa. Yenyewe anapukutisha yote mwanangu, hata uko mbele hivyo hivyo, hata na milioni 2 ataila yote, hata kuangalia. Kuna watu na wazazi lakini hawaangalii wazazi wao. Mzazi ni kama hajazaa na ana watoto mjini. Umesomesha, umelipa ada mpaka chuo kikuu, lakini huoni matunda kile ulichokitabikia. Kuna baadhi ya vitu lazima usimame uvikatae mwenyewe. Musa alikataa. Kuna vitu unapoviona kwenye maisha yako unaanza kuvikataa mapema. Unachokikataa ndicho kitakachokuwa. Unachokikumbatia kitakuwa sehemu ya maisha yako. Ukiona ugonjwa ukiukumbatia, mwanangu, maisha umeisha, umeisha. Kataa kuanzia sasa takataka za shetani, kataa kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana apewe sifa. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninakataa, ninakataa hali mbaya kwenye maisha yangu, naikataa hali mbaya kwenye uchumi wangu, naikataa hali mbaya kwenye mahusiano, naikataa hali mbaya kwenye afya, naikataa, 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 naikataa. Mwisho mbaya, mwisho mbaya, ninaukataa, naukataa, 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 naukataa. Kilichotumiwa, kilichotumwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, ninakikataa, ninakikataa. Hiyo roho naikataa, hilo jina nalikataa, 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 nalikataa. Rudia tena, rudia tena, mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Sakaragatea. In Jesus' name. Pata malokani. Wapendwa, sikiliza. Kwa nini Musa alikataa? Biblia inasema kwamba alipokuwa mtu mzima, tangu akiwa mdogo alijulikana kama ndio mtoto wa huyu mwanamke tasa, na kuna vitu alivyokuwa na virithi, kwa sababu kuna mazingira fulani unaweza ukayaishi yakakutengenezea hatima ya maisha yako. Yaani kile ulichozaliwa uwe na kile ambacho mazingira yameamua uwe. Hii ni contradiction mbili. Apostle, ulizaliwa uwe nani na mazingira yameamua niwe nani? Sasa hivi ni vitu vile vinavyokinzana. Musa alizaliwa awe mkombozi, lakini mazingira yamemjengea mazingira fulani, kwa sababu actually alikulia ndani ya ikulu, alizaliwa ndani ya ikulu, hakuzaliwa lakini amelelewa ndani ya ikulu, lakini ikulu ya watu ambao wanaabudu mamiungu, wanaabudu majini. Ndio kwa maisha yake. La huyo babu alikuwa anaabudu miungu ambayo ni majini, ambaye ametokea kwenye maji. La kazi ya majini namba 1 ni kupinga neno la kina Hiyo ndio kazi ya kwanza ya majini, kupinga neno la kinabii. Biblia inasema kwa kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 43, Biblia inasema kwamba Eliya akatoa unabii juu ya mfalme Ahabu ya kwamba mvua inakuja, kwamba aliprofesai kwamba mfalme kimbia, nenda kajikinge kwa kuwa mvua inakuja. Alikuwa mlimani kwenye maombi, akaagiza mtumishi wake, nenda kachungulie uone kama kile alichokitabiri kinatokea. Mtumishi wake akatoka akaenda akaangalia juu ya bahari, hakuona kitu. Akarudi kwa prophet, akamwambia prophet, kile ulichoniagiza kwamba nikione hamna kitu. Na pia akaendelea kuomba, akaomba, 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 kama akamwambia sasa nenda kwa mara pili, naona kuna majibu. Akaenda akachungulia, hakuna kitu. Mara tatu hakuna kitu. Na imagine umekwisha kutabiria mtu mfalme mkuu wa nchi kama mvua inashuka alafu isionekane, utaonekana fake prophet, fake nabii, fake. Ametabiri lakini hakuna kilichotokea. Bwana, hata makanisani mwetu ni kwamba una profesa unatabiri, kisipotokea fake. Lakini bila kujua kuna nguvu inazuia, inapambana na lile neno la kinabii. Mimi kuna kijana ambaye nilikuwa nimemtabiria, Jumapili nilimwombea kisha nikamtabiria. Sasa Jumatatu yake ya wiki hii nikaonyeshwa kwenye maombi, nilikuwa nakuja hivi kwenye maombi ya Morning Glory. Wakati naingia kanisani nikakutana na wanawake hapa pembezoni mwa ukuta. Wale wanawake walikuwa wamekaa kama mduara hivi. Asubuhi niliamka nikamwambia Maposo kuna moja mbili tatu. Kaniambia kwamba kuna upinzani. Lakini nilijua nini kinachoendelea. Sasa walikuwa wanawake walikuwa wanaongea kuhusu kijana ambaye nilikuwa nilimtabiria. Kamwambia kwamba hicho ambacho apostle alichokitabiri hakitatokea. Hicho alichomtabiria kijana hakitatokea. Ngoja uone. Tunakizuia hakitatokea. Tutakizuia hakitatokea. Sasa baadaye akamwambia yule kijana, mwanangu, naomba uombe. Kuna upinzani uko mbele yako. Lakini akasema apostle amemtabiria ya kwamba atakuwa moja mbili tatu, hicho kitu kinatokea. Tena kwa msisitizo. Na kuna mmoja ambaye alikuwa mwanamke alikuwa anaongea kwa msisitizo, hakitatokea. Kwa hivyo haya ni majina, lakini kazi yao ni kupinga neno la kinabii lisitimie juu yako. Kuna baadhi ya maneno ya kinabii yako juu yako kuna nguvu inapinga. Tena yule mwanamke akasema kwamba hey, anasema hivi, huyu si amesoma kitu fulani? Huyu si amesoma kitu fulani? Atapataje kazi fulani? Atapataje fursa fulani? Hana hivyo vigezo. Kumbe kwa Mungu una vigezo, una vigezo, unafaa. Haleluya. Uwe hauna tumbo la uzazi utazaa. Haunielewi? Utazaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama daktari amekata mirija, amevunja vunja, sio amefanyaje? Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hizo roho zinapinga neno la kinabii lisitimie. Kwa maana Musa alikataa, mimi sitaki kuwa mtoto wa huyu mwanamke. Nafahamu nilipotoka, nafahamu mimi nilikotoka. Neno la kinabii liko juu yangu, mimi nitakuwa mkombozi wa hili taifa. Bwana apewe sifa. Lakini pia hizi roho huwa zinadili zaidi na eneo la uzao. Majini yanapambana zaidi katika eneo la uzao. Eneo la uzao. Ukiangalia Isaya sura 23 mstari wa 4. Isaya sura 23 mstari wa 4. Biblia inasema kwamba bahari imesema, bahari imesema hakuna utungu. Bahari imesema hakuna kuzaa. Bahari Imesema hakuna kulea watoto wa kike. Bahari imesema hakuna kulea watoto wa kiume. Na katika eneo la uzao, nguvu za miungu za majini zinahusika. Wanaweza kukuzuia usipate uzao. Kumbe nyuma yako kuna nguvu za kimajini. Nyuma kuna nguvu za majini. Kuna number one, zinapinga kabisa neno la kinabii lisitimie juu yako. Number two, zinazuia usipate uzao. So Biblia inasema kwamba bahari imesema ndani kuna miungu ambayo ndio majini yenyewe, ambayo ndio yanayozuia usiweze kuona uzao. Lakini watu wengi wanateseka kwenye eneo la uzao. Mwanangu, usibebe taarifa ya daktari ikawa ndio hatima ya maisha yako. Anza kukataa mapema, anza kukataa mapema. Bwana apewe sifa. Unaenda hospitalini, mchungaji. Kuna kijana ambaye nilikuwa namwombea, binti yangu yuko Dar es Salaam, namwombea. Ameenda, amepimwa, sio hospitali ya serikali, amepimwa na bei, mume wako mbegu zake za kiume sijui ni rojo rojo, sijui ni uji uji. Kama mwanangu, hamna cha rojo rojo, hamna cha porridge, hamna cha nini. Kuzaa utazaa kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Sasa binti anatembea, mume wangu ananiambia sijui ana rojo rojo. Rojo rojo. Kama mwanangu, hapa kuna maduni yako nyuma yako. Baada maombi binti akanipiga simu, baba, tayari mambo yametiki hapa. Bwana apewe sifa. Usitembee na taarifa ya daktari ukaona kwamba ndio daktari amesema. Daktari wangu amesema. Daktari wangu amesema. Hapa. Kataa kwa jina la Yesu. Hiyo hali itakuachia kwa neno la Bwana. Hiyo hali itakuachia kwa jina la Yesu. Sema ninakataa. Sema tena nakataa. Sema fire. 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 Juu ya majini, sema fire. Juu ya majini. Miungu ya bahari, miungu ya mito, miungu ya bahari, miungu ya maziwa, kwenye visima, sema fire. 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 Sema achia uzao, achia uzao kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Piga Bwana Yesu makofi, piga Bwana Yesu makofi. My God, my God. Sikiliza pendwa, hii ni kazi ya majini. Nahitaji watu wanaomba. Haleluya. Bwana, ngapi amekuja kuomba waje kutazama watu tu? Mikono ni midogo tena mifupi. Jamani, wangapi wamekuja kuomba? Haleluya. Sasa mwingine anakuja kuangalia mawigi ya wenzao na makeup. Bwana apewe sifa. Sasa mtu amekaa unafikiri amepigwa stroke. Hayupo. Hii ni kazi ya majini. Kazi ya majini. Kama jina la kuandaa. Unakuta kuna baadhi ya watu ambao, my God, I don't know, pastor. Kuna watu ambao kama jini pastor anamfuatilia, kuna kitu tunachokiita tamaa isiyoshiba. Una tamaa isiyoshiba. Tamaa isiyoshiba manake unaweza kutembea aidha na wanaume au wanawake mtaa mzima. Kila anayepita barabara anasema huyu nimetembea naye, huyu nimetembea naye, yule nimetembea naye. Yaani wewe wanaume wote mtaa mzima unatembea nao. Yule ni mtu wangu, yule ni mtu wangu, yule ni mtu wangu. Ukifa baba, wengine si wanakuja msibani wanalia. Unasema huyu hana ndugu na huyu mtu. Lakini kumbe ni mtu wake amededi. Na sio binamu, sio mjomba, si hana ukoo, lakini jinsi anavyogaragara kumbe ni mtu wake amededi.
Kuduga mtaa mzima ukiwa mwenyewe. Una tamaa na nyuma yako kuna majini yanakuandama, na leo tunayashughulikia hiyo hali inakuachia kwa jina la Yesu. Haleluya. Na kuna watu ambao kilala, yaani hao ni watu pasa baki lala, akiamka asubuhi kashachafuka. Kashachafuka. Nyuma yako kuna madudu. Kuna madudu, kuna madudu. Kuna madudu ambayo leo hayatabaki salama. Baharini tutapita, kwenye maziwa tutapita, kwenye mito tutapita. Leo binti Farao, leo ni fire. Leo ni fire. Sema tena, leo ni fire. Sema fire. Leo analala sio akiamka kashaharibika. Wewe nyuma yako kuna madudu. Hauko vizuri. Kuna watu wanakuta, kuna watu wanalala nao. Kuna watu wanalala nao. Na wengine pia unashangaa ana viasira. Mpaka unashangaa, what is this? Ana viasira kwenye mahusiano. Kwa kitu kadogo kashazira. Umeacha mahusiano hayo, umeenda mengine tena. Amezira. Wewe mwanangu una shida gani? Ukiuliza shida ni nini? Kwa nini hajanipigia simu? Kwani wewe jamani, mtu saa zote toka simu kila saa simu zinapigwa tu. Mwacha fanya kazi. Bwana apewe sifa. Nini? Kwa amechelewa kunitumia message. Kwa nini umechelewa kunitumia message? Kwa sababu mahusiano yameisha. Wewe nyuma yako kuna majini nyuma yako. Au uko vizuri? Nyuma kuna madudu. Yaani kitu kadogo ushazira. Unamwambia bwana, kila mtu na maisha yake sasa. Bwana fuata yako na mimi nafuata ya kwangu. Jamani, shida ni nini? Kwa nini? Na ukipima hamna kitu cha maana. Nyuma una majini. Umeyakumbatia hayo. Bwana apewe sifa. Mimi nina mama yangu. Nina mama yangu mdogo pale mke wangu. Wakati tumepata mtoto wetu wa kwanza akaja kutusalimia. Alipokuja kutusalimia, tukadhani amekuja mama mkwe wangu, kadhani kwamba atakuja salimia mtoto hivyo. Lakini yule mama akasema siruhusiwi kumgusa mtoto wa kiume. Nikimshika tu usiku silale. Napigwa, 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 napigwa. Yupo mpaka leo hajaolewa, hajazaa mtoto. Na ni mama mtu mzima, anakaribia zaidi ya miaka 50, 60, zaidi ya miaka 60. Ameishi mwenyewe, hana mtoto na yuko mwenyewe. Hivyo haruhusiwi kumgusa mtoto wa kiume. Mtoto wangu hakumgusa. Jinsi gani ya kiume siruhusi kumgusa. Nini? Ni mme wa mke wa mtu. Ni mke wa mtu. Amefunga ndoa na jini. Na anateseka mpaka leo. Haya ni majini. Wengine kama watu, hizi ni roho, lakini pia zinakuwa kama watu pia. Ona anatembea lakini kumbe ni jini linatembea. Kuna hapo shida mjomba wangu ambaye alikimbia kugeuka hivi, kumbe binti ni miguu ya punda, kachomoka. Mwa mnakuwa makini sana. Na mwingine alioa, amelala mke wake, mtoto analia chumba cha pili. Anasema bana, mimi na baba mtoto analia huko. Akashika ziwa kalitupa huko mpaka chumba cha pili. Enda kumlalisha mtoto chumba cha pili. Majini haya. Majini haya. Kwa kama huyo mama amefungwa, anateseka. Anateseka, haowi, haolewi. Yupo tu, nyuma yake kuna majini. Kuna majini. Kuna majini. Asema leo tuyashughulikie. Aliyefungwa atakuwa huru. Ole tena, aliyefungwa atakuwa huru. Uliyefungwa utakuwa huru. Sema nitakuwa huru. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila nguvu za kimajini kwa jina la Yesu. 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 Kwa moto Yesu. Kila roho Na Sipora. Alikutana na Sipora katika kisima, vyanzo vya maji. Alipokutana na Sipora pale, mikosi bara, mikosi bara. Unaweza kukutana na mtu ukajuta kwa nini umekutana naye. Mikosi bara, mikosi haishi. Hakufika mbali na Sipora. Musa hakufika mbali na Sipora, akabidi kwamba aoe mwanamke mwingine. Sasa kuna pale lake ni shida pia, shida. Kumbe na pia umefungwa. Unashangaa umeoa pasi, umeoa wewe, unajua ndoa pasi, wewe unafundisha baba, kila ukimgusa unasikia anasema chaji imekata, mtandao umekata. Nasema labda mtandao utashika kesho. Kimgusa network imekata. Nasema ngoja wiki ishi. Wiki ya pili network. Wewe kuna majini nyuma. Nyuma kuna wadudu wako nyuma yako wewe. Lazima taiwashe. Kuna dada moja aletwa hapa. Nikashangaa yule kaka amekaa na mke wake wanalala chumba kimoja. Miezi mitatu minne. Mama minara imekatika, haifanyi kazi. Na baba amesema mke wangu bana ni hivyo alivyo. Hataki mke wake, mume wake amsogelee. Nyuma kuna majini. Nyuma kuna watu wanateseka. Nyuma kuna majini. Na kuna watu wana viasira kama mwanaume. Unakuta na kimsimamo kama cha baba yake Farao. Hata mwanamke upiga magoti mpaka ulale na tumbo. Omba msamaha, hakusamehi. Mume wangu nisamehe. Sirudi tena, mume wangu nisamehe. Nilichosema nimesema. Yale hatikisiki na magoti yako, hatikisiki na machozi yako. Yale kule kwetu kwa kule tukisema tumesema. Yaani wewe husamehi, una cha msamaha. Na kuna mwingine tangu ulipoolewa mpaka leo hujui kwamba mume wangu nisamehe. Lakini hapa kanisani, Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu nitakase, Bwana Yesu. Lakini kwa mume wako ni jiwe la sijui ni jiwe la wapi hilo. Yaani umekauka mwanamke, uombe msamaha. Baba yako ni Farao. Yeye mpaka Mungu alipompiga mapigo 10 ndio akalegea. Lakini dude limekomaa, macho yamekomaa, yamemtoka, haombi msamaha. Sio msamaha. Na unajua kabisa umekosea, lakini msamaha huwezi kuomba msamaha. Unakwamba ukiomba msamaha atakudharau. Hamna. Mimi kwa siku naweza kuomba msamaha hata mara 20 mimi. Lakini mwingine amekomaa. Ukiona hivyo nyuma kuna majini. Kuna nguvu za giza nyuma yako. Hautaki kuachia ndani ya moyo wako. Unatembea na mavitu kwenye moyo wako. Tena wengine mnapata mapresha sijui nini nini na nini. Sio mioyo umejaza mavitu ndani. Achia vitu vitoke. Achia moyo wako, achia vitu vitoke.
Amen.
Bwana apewe sifa. Achia vitu vitoke. Kwa mwepesi kwa msamaha. Achia. Mkeo amekuomba msamaha, mume wangu nisamehe. Msamehe. Na wewe pia ukimwomba msamehe. Si wanadamu tunakosea. Hakuna mtu mkamilifu. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu mkamilifu. Ukiona umekosea, omba msamaha. Na wewe omba msamaha, samehe. Usiposamehe, maana wewe uko kwenye kifungo. Yule aliyeomba msamaha yuko huru. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka tuombe maombi ya dakika 2 kushughulikia majini kabla sijaendelea. Amen. Bwana apewe sifa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema hapo ulipo. Kwa dakika 2 nataka tuwashe moto. Nataka tupite kila maeneo. Pita kwenye bahari. Pita kila kona. Nguvu za majini kwa moto na damu ya Yesu. Inua mikono yako.
Juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninataka malkia wa bahari. Sema kwa damu ya Yesu. Ninataka malkia wa bahari, malkia wa mito. Ninataka kila jini, kila jini kwa majina yao. Ninataka, ninataka, ninataka. Nawasha moto, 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 nawasha moto. Washa, washa, washa. Pita kwenye mito, pita kwenye bahari, pita kila mahali. Piga mashini, mashini mahaba, mashini makama, mashini mahaba. Hayo mashini hayo, unalala, unaota nao. Shakata. Nakomba, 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 nakomba. Lepepe shakate, rekate karaka, rakate karatea, lepo shakata, rakato shaka, lepo shatea, rakate karatea, mashini makata, mashini mahaba, kamata, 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 unalala, unaona wanaume, unashinda nao, unalala wanaume, unaona wanawake, unashinda nao, kamata, haina mashine hayo, haina mashine hayo, piga, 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 rakata karato, rakata raka, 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 Weka mikono juu. Unataka kuwa huru, utaomba. Unataka kuwa huru, utaomba. Unataka kuwa huru, utaomba. Unaweza ukamlaumu mume wako, kwa nini hana hisia na wewe? Unaweza ukajilaumu mwenyewe, kwa nini napata changamoto hizi katika eneo la uzazi? Kumbe nyuma yako kuna nguvu za kimajini. Usipozikataa na kuzishambulia, kesho lako litaendelea. Complication yoyote unaiona katika eneo la uzazi, any complication ya aina yoyote ambayo unakutana nayo katika eneo la uzazi, nyuma yake kuna nguvu za giza. Nyuma yake kuna nguvu za giza. Upo kwenye mahusiano lakini una hasira za mara kwa mara, au mpenzi wako na hasira ambavyo vieleweki, nyuma kuna nguvu za giza. Taka kwa mara mwisho, nataka kuomba, nataka nione watu wanaomba. Washa moto, pita kwenye mito, pita kwenye bahari, pita kwenye maziwa, pita kwenye kila aina chanzo cha maji, uko ndiko unapokaa.
Malkia, Malkia alipokaa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila pete za kimajini, kila pete za kimajini, kila makauli na viashiria vya kimajini, kwa damu ya Yesu, majini mahaba, majini matata, majini chuma ulete, kila jini limeliteka majini ambayo Zako mikono. Mtumishi anapita kukusaidia pia, kisha ashika mwenzako mikono. Mtumishi wa Mungu atakuwa anapita wanakusaidia kwenye maombi. Taka uombe, taka uombe. Musa anakataa kuitwa mtoto wa binti Farao, maana alijua kilichopo nyuma ya huyu mwanamke, na kabla hajakataa alianza kukutana na complication zinazotokana na maji. Mbele yake anakutana na bahari nyekundu, mbele yake anakutana na Sipora katika kisima. Shida, confrontation za maji zilianzia pale mpaka mahali ilipofika akasema nakataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Na vitu nataka kuvikataa mwenyewe visionekane katika mfumo wako wa damu, visionekane kwenye maisha yako. Unapoomba hivi, kuna watu watafunguliwa, kuna watu wa huru. Funga macho yako, shika mwenzako mikono kwa nguvu, sema katika jina la Yesu, sema tena katika jina la Yesu, sema tena katika jina la Yesu. Tutakuwa na mfululizo maombi kama mara mbili mara tatu hivi. Sema tena katika jina la Yesu, sema tena katika jina la Yesu. Kila miungu ya bahari, kila miungu ya bahari, ya bahari inayopingana na neno la kinabii juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kila miungu ya bahari, kwa imani ya pamoja natangaza La Yesu, naweka mkono wangu juu yako kama masihi wa Bwana, nikitabiri juu yako, nikitangaza pia chochote kilichojificha ndani yako na kiparalyze kuanzia sasa, kishindwe kufanya kazi. Roho yoyote iliyoko ndani yako inayokutesa na iparalyze kwa moto Yesu, iondoke leo, iondoke leo. Naita moto juu yako, roho ya hasira, roho ya kukata tamaa, kwa damu Yesu, kifungo cha aina yote unachotembea nacho kwa damu Yesu, limetumwa na Bwana, limetumwa na Bwana, limetumwa na Bwana kwenye maisha yako, limetumwa na Bwana kwenye maisha yako, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, funguka, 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 kila roho, toka magonjwa, toka uvimbe, toka, toka, hiyo roho ya hasira, toka roho kukata tamaa, toka, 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 ita moto juu yake, ita moto juu yake, ita moto juu yake, ita moto juu yake. Funguka, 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 moto Yesu Kristo, funguka, moto Yesu, funguka, funguka, moto Yesu Kristo, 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 rapaya karamatea, funguka kwa moto Yesu. You're free from now. Uko huru kuanzia sasa, uko huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Jinsi uliweka mkono wako juu yake, rudisha tena mkono wako juu yake. Sema kwa jina la Yesu, natabiri juu yako. Sema tena kwa jina la Yesu, natabiri juu yako kwa jina la Yesu, mwisho wako utakuwa ni mwema. Kuanzia sasa umepona, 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 kuanzia sasa umebarikiwa. Pokea baraka, pokea mafanikio, pokea kuinuka, pokea kuangaza, pokea kuinuka, pokea kuangaza. Kila jambo uliokuwa huwezi utaliweza kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. In Jesus name. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, kila mmoja mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Rapapapakarakate lepakayakadiarosa riposati paradia lekatayarita la prando zalirate pekarikato zati paraya ledozi paradia sura. Shika mbegu yako, endelea kuomba. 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 Lepozati para likrate ligadia rosa larata lirate pisuti palakrate rato zali paradia rikatea ripapapakarugati paraduza rati lepaya gaduza rita larate. Shika mbegu yako nzuri, simama hapo ulipo, kila mmoja simama ukiwa na mbegu yako nzuri. Nimekuambia kwamba hicho ni kipimo cha upendo wako kwa Mungu na kile ambacho umekipokea katika Jumapili husika. Kipimo chako ni kipimo chako, kile unachopanda ni kipimo chako. Kila mmoja anasimama, uliyekaa usimame. Ritoza la retaya rapoza le kratea sopragaduza. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sauti yako nibariki, sema katika jina la Yesu.
Alivyosimama